Auntie, nilikuwa nakwambia juu nilimaliza form 4. Si unaweza nibaia simu juu hata kina Masina na kina Gracious walibaiwa simu na mama zao.
Sasa kama walinunuliwa simu, usiwahi sikia hizi mikono zinatosana. Hii mikono inatosananga. Sasa kama kina Masi walinunua simu na mama yao pia unataka ununuliwe simu. Kwa kuwa anti yako anaokota pesa, yeye ndio ministry wa pesa. Mimi nafanya kwa Kenya Money. Nafanya kwa power money. Hata simu ya nini? Unataka kupigia nani simu?
Hakuna auntie, si nimemaliza form 4 sasa.
So ukimaliza form 4 ulikuwa unaharakisha. Unajua hata results hazijatoka. Anita, na uniletee D. Uniletee D. Unaharakisha tu kumaliza form 4 uanguke mtihani na unataka simu. Si ndio?
Hapana auntie.
Ila ni sawa. Si matokeo tunangojea? Nangojea. Nangojea. Si ni simu ndo nataka? Simu tu. Chukua hii. Chukua.
Auntie, ni nini?
Sio ni simu, wewe unaniuliza nini?
Sasa auntie, si nitachekelewa na marafiki zangu. Sasa hii ni simu gani?
Kama watakuchekelea, si wewe ni mtoto special, weka hiyo simu hapo kwa mkono. Leta. Leta simu. Hii simu ndio mzuri, hata ukisikilia hivi ukipiga lo, hakuna mwenye anakuibia simu. Eh?
Lakini sasa auntie, marafiki zangu watanichekelea na wao wako na simu, wako na smartphone.
Wako na smartphone. Wewe anti yako maskini matako yake amepata imelia mbwata mbwata. Enda umbwate huko upate hiyo simu yenye unataka basi. Si hautaki yenye kutoka kwa anti yako. Enda umbwate huko nje upate. Atokarehe, we unacheza. Maskini akipata matako ubweta bweta. Aya, enda ubwete huko.
Auntie, basi nipatie.
Asante ya punda ni mateke. Enda. Toka hapa Anita. Si hutaki simu? Au hakuna kitu unataka kwa hii maisha. Hujui hata unataka nini. Simu mimi anti yako mimi niko na roho mzuri, nimenunulia mtoto simu. Hata Baba Onyango ndiye ananipigia nisike. Baba Onyango, unaona hiyo mpira ambao ulienda kuwatch? Baki huko, usirudi hapa. Usijaribu kurudi Baba Onyango. Na nimeongea na Baba Onyango. Mimi nini nimekufa? Nimekufa. Hata wewe unacheza. Wacha ujifunze, wacha ukuwe mkubwa ujifunze kutafuta pesa ndio utajua na mimi nilikuwa nakufanyia favor.